Kuendelea kuangalia Take Two. Watazamaji, tunaendelea na mfululizo wa kipindi hiki cha miaka 50 ya uhuru wa Tanzania Bara, na tunaendelea kuongea na watu mbalimbali kuona ni Tanzania gani wanayoitamani miaka 50 ijayo hasa. Na hapa ninaongea na mkurugenzi wa Tanzania Youth Coalition, yani muungano wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi na vijana, Bwana Humphrey Polepole. Polepole, kama mkurugenzi kijana, ni Tanzania gani naitaka ya miaka 50 ijayo?
Nashukuru sana Bwana Lawa. Tanzania tunayoitaka, mimi nimejaribu, nilikuwa nimesoma nyaraka kadhaa za serikali za kimaendeleo, na nafikiri mambo mengi ambayo Watanzania tunayataka, wakiwemo vijana wa sasa ambao watakuwa wazee wa miaka 50 ijayo, yako tayari. Tofauti ni kwamba tunahitaji kuyaona hayo yanakuwa uhalisia kwenye maisha yetu ya siku hadi siku, sasa na katika miaka 50 inayokuja. Kuna kama mambo matano. La kwanza, tungependa kuona sisi Watanzania miaka 50 inayokuja tuwe ni Watanzania ambao tuna uwezo wa kujikimu maisha yetu na mahitaji yetu ya msingi ya siku hadi siku. Kwamba Mtanzania wa mwaka 2061 awe ana uwezo katika eneo alilokuwepo kupata fursa za kuweza kujipatia kipato na kujikimu kimaisha. Awe ni Mtanzania mwenye sifa ya kukopesheka. Awe ni Mtanzania mwenye kipato kinachoridhisha kuendesha maisha yake, maisha ya watoto wake na watu wanaomtegemea. Awe ni Mtanzania ambaye ana haki ya kupata elimu bora, elimu ambayo si tu itafanya watoto wake au ye mwenyewe wapate cheti na kumaliza shule, lakini iwe ni elimu ambayo pindi amalizapo basi ni mtu ambaye ameelimika, ana maarifa ambayo sisi Watanzania wengine tunayahitaji, na yeye anabaki kuwa kama mtu mwenye value kwenye jamii yetu. Kwa hilo ni moja. La pili, miaka 50 kutoka sasa hivi, baada ya uzoefu mzuri wa miaka 50 iliyopita, tunapenda kuona Tanzania ambayo ina amani. Ninaposema amani, maana yake amani ya nafsi kwa kila Mtanzania, amani unajua ya jumla kati ya mtu na mtu. Kwa si tu mtu awe ana amani ile ya kutokukorofishana mwingine, lakini yeye kama yeye anajitambua. Je, malengo yake yanaweza kufikika kwa sababu mazingira aliyonayo yanaruhusu yeye kufikia malengo yake kama ambavyo amenia. Kwa Tanzania ambayo ina amani, Tanzania ambayo ina mshikamano na umoja, Tanzania ambayo mtu ana tatizo leo, si tu mtu mwingine, taasisi, lakini pia mifumo inaweza kwa haraka kabisa ikamsaidia mtu huyu, ikamkwamua kwenye tatizo ambalo anakumbana nalo, liwe ni la huduma za afya, iwe ni la kukosa fursa ya elimu, iwe ni la kiuchumi na kadhalika. Kwa hii ni Tanzania ambayo watu wake watakuwa na amani, wana uhakika wa maisha yao, wana uhakika wa haki zao za kimsingi zipo, zinaheshimika na zinafanyiwa kazi. Tatu, mwaka 2061.